Swali langu A, mara ya mwisho unafungiwa tuliona barua rasmi kutoka shirikisho la TFF. Kwa nini sasa hivi unajirudisha mwenyewe usubirii barua kutoka TFF? Swali la pili, umesema umerudi kwenye mpira na ulikuwa Yanga wakati ule ulikuwa ni msemaji, unafungiwa wakati ukiwa msemaji na bosi wako kwa maana afisa habari alikuwa ni Hassan Bumbuli ambaye sasa hivi hayupo, sasa hivi ni afisa habari, sasa hivi ni Ally Kamwe. Utaenda vipi kufanya kazi, utafanya vipi kazi na bosi wako sasa hivi Ally Kamwe? Ushirikiano wenu utakuwa vipi? Maswali yangu ni hayo.
Kumbe Yanga ina bosi wangu, mimi sijui, ndio unaniambia wewe.
Kiutaratibu si bosi ndio msemaji, afisa habari ndio bosi.
Ah, nani alokuambia shehe? Mbona una ngoja niwaambie kwanza, nijibu hili la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huu, ukumbi huo, ukumbi koni ile nyingine, na alinipokea from there, tumefanya kazi. Yeye alifanya kazi zake za afisa habari, mimi nilifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa klabu, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye. Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ulikuwepo, ulikuwa ushakuja kwenye media.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan utazungumza hiki, Haji utazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa club. Sendi kutoa vitumbua vya watu, Sheikh. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very, very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nawapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja. Maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Na mimi nikianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapo na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza wewe. Watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu nitaka nilipe faini nilipe. Kwa mfano hao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi tano na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, alafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 anarudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ukishafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Hai, wapi shekhe kwenye hiyo? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini.
Basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine, TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa.
Sabaha, karibu.
Asante. Haji, salamu alaikum.
Salamu.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Na maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, ilikuwa unatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 30 kama sina makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba umesema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans I mean. Ally Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzio nao waseme.
naomba niweke hili la mwisho kuhusiana na
Sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushaongea mawili natosha.
kutumikia adhabu. Ishawahi kusema kwamba hujaanza adhabu yako kutokana na kipindi cha nyuma ulikuwa bado ukijihusisha na mambo ya mpira, wakati adhabu ilikuwa inasema umefungiwa kujihusisha na mambo ya mpira.
Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Ukiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti na kuja na data. Unaponiambia kwanza, swali la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma hiyo. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako ndio ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui ulipata wapi? Sijui hilo swali ulipata wapi? Au unayo barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia, ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipe ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi muulize swali la pili kuhusu nini?
Young Africans ina msemaji.
Sasa jamani, hilo silishajibu kwamba hata huko mwanzo mimi nilifanya kazi.